Bana, mambo vipi we mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu sana kwenye Instagram update. Mimi naitwa Gwamodizo bana, au vipi? Kutoka hapa hapa Kaskazini Mix. Bana, karibu sana leo kwenye Instagram update nina mchongo mzito kinoma noma, sana sana kwenye upande wa lugha yetu adhimu kabisa, lugha ya Kiswahili. Sasa Diamond Platnumz inasemekana kwamba ndiye msanii anayesababisha pia lugha ya Kiswahili kukua kwa kasi sana kwenye nchi hizo nyingine nyingine ambazo sasa hivi wanatumia lugha ya Kiswahili kwa biashara zao na mambo mengine. Sasa Diamond Platnumz atunukiwa tuzo ya heshima ya kutangaza lugha ya Kiswahili, na hii imetoka pale nchini Canada, Swahili Vision International Association, kwa kifupi wanaitwa SVIA, imemtunuku tuzo ya heshima CEO wa WCB, nazungumzia Diamond Platnumz, kwa kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Sasa hawa bana Swahili Vision makao makuu yao yako pale nchini Canada. Wameona kwamba mshikaji anapiga ngoma nyingi sana na zinavuka mipaka ya nje ya Tanzania. Of course Canada pia wanasikiliza nyimbo za Kitanzania, lakini wakaona hapana, kati ya moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi ni Diamond Platnumz. Sasa kwa nini tusimpe tuzo ya heshima kwa sababu ya kutangaza lugha ya Kiswahili duniani? Sasa hawa Swahili Vision International Association wanapatikana pale nchini Canada. Kwa hiyo sasa hivi lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana, na tumeona kwamba tuzo hii imesababisha pia kuongeza idadi ya tuzo ambazo Diamond ameshawahi kuzipokea, ila sio kwenye mchongo huu wa Kiswahili. Tumezoea baadhi ya tuzo ambazo Diamond huwa anashiriki ni zile za vinyang'anyiro. Hizo utakuta wakina Davirus, wakina Alk, alafu kuna Diamond huwa anawapindua pindua sana na kuchukua hizo tuzo ambazo zinasimamiwa na waandaaji mbalimbali duniani. Hii ya Kiswahili ni tuzo ya heshima, ina maana ametunukiwa na hawa washikaji wanaitwa Swahili Vision International Association, kwa kifupi wanaitwa SVIA kutoka nchini Canada. Sasa hii ni heshima kubwa sana kwa taifa la Tanzania, ni heshima kubwa sana kwa CEO wa WCB, nazungumzia Diamond Platnumz. Amechukua hiyo tuzo ya heshima. Sasa wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini Mix, endelea kutawanya lugha ya Kiswahili, inawezekana zamu yako ikafika. Shout out sana kwa wenetu ambao wanafuatilia Instagram update zinaletwa kwako na Mnyamwezi Modizo. Karibu, tunaendelea kukujadili na kukujali. Sasa kwa lolote lile, hongera, pongezi ziende kwa Diamond Platnumz. Comment hapo chini, mshikaji ametunukiwa tuzo ya heshima ya kutangaza lugha ya Kiswahili nchini Canada. Taasisi inaitwa Swahili Vision International Association SVA headquarters nchini Canada. Mimi naitwa Modizo.